الحمد لله الذي فرض الحج وجعلها ركنا من أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم كتابه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Wa inna lilmuttaqina inda Allahi la mafaza, na kwa hakika watakaofanikiwa wakalipata jambo hili la kuwa miongoni mwa wacha Mungu, wao watakuwa ni watu ambao wamefaulu, kama ambavyo Qur'ani imeeleza katika aya tofauti: inna lilmuttaqina mafaza, innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im wa kadhalika. Aya zote zaeleza kwamba wacha Mungu ndio watu ambao wamefanikiwa, na Mwenyezi Mungu Jalla waala akatuwekea njia za kufika huo ucha Mungu. Na ucha Mungu ni neno ambalo la Kiarabu, lakini mpaka Waarabu limekuwa gumu kwao, mpaka wakaulizana wao kwa wao maana yake nini. Kama zinapokuja riwaya, Saidna Umar alimuuliza mwenziwe, wengi min al-aimma wakaeleza maani shatta, maana tofauti ya maneno haya, lakini maana iliyofupi ya kueleweka iliyo wadhihi ni kusema kwamba ucha Mungu al-imtithalu bil awamiri, ni mtu kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake. Bas, kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake, huo ndio ucha Mungu. Kuishi duniani katika njia ya hadhar, kuangalia hili ndilo limeamrishwa na hili ndilo lilokatazwa, ukalifanya uliloamrishwa na kadhalika ukaliacha lile ambalo limekatazwa. Huo ndio ucha Mungu, huo ndio ucha Mungu. Na hapo utakuwa umefuata amri nyingi ambazo Allah ameeleza kwa ajili ya wacha Mungu. Hivi sasa tunaishi, ayuha alahibba, katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi wa mfungo tatu, mwezi ambao ndugu zetu waliojaaliwa, waliopewa satwa, waliopewa afya, wamemaliza tukio kubwa katika maisha ya mwanadamu Muislamu. Tukio hili ni tukio la hija, tukio ambalo roho zetu sote na sisi twatamani muda kama huu tungekuwa katika sehemu kama zile, tunamaliza maliza, tunanunua vitu, tunaomba dua, tunakwenda katika ziara, tunakwenda kuangalia msikiti wa Bwana Mtume, tunakwenda kuangalia msikiti wa Mama Aisha, tunakwenda katika viwanja vya Uhudi, viwanja vya Badri, tunakwenda hapa na hapa. Kullun minna yatamanna dhalika, walakin dhalika fadlullah yutihi man yasha. Kila mmoja katika sisi atamani haya, lakini Mwenyezi Mungu humpa mtakaye namna itakayo, wakati hautakao. Pengine Mwenyezi Mungu atakupa wakati haujafika, wakati haujafika. Ndio maana Waswahili wakasema hija ni wito. Wa fi'lan hija ni wito, hija ni wito. Tumezungumza katika juma zilizopita nini hija maana yake na inayotakiwa na uwajibu wake ni kitu gani.
Sasa leo tuzinduane katika baadhi ya mambo ambayo maulama wamejaribu kuyatohoa, wamejaribu kuyachomoa na kuweka wazi, ambayo ni faida anastakiwa mtu anayekwenda hija, faida hizi azipate, ama yule ambaye anapewa darsa ya hija, ala, kumbe mimi nikienda kule maana yake ni hii, maana yake ni hii, maana yake ni hii. Mambo haya yanaitwa asrarul hajj. Asrar alhajj. Idhan ayuha alikhwatu alahibba, ta'alu linufaqih fi baadhi asrar alhajj. Tuziangalie baadhi ya siri za hija. Hija sio safari kama mtu anakwenda Uingereza, anakwenda Dubai, anakwenda London. Hapana. Hija ni kitu maalum, kila kitendo chake kina maana na faida kubwa mno. Alima man alim wa jahila man jahil. Aliyefanikiwa kuelewa akajua, basi naam, akaenda kule na kuwa ni mtu wa kustarehe na kustaladhadh katika ibada zake. Na asiyefanikiwa ndio utaona mtu kenda kule, mara analaumu huyu, mara amtukana huyu, mara anakwenda pale mbele ya Kaaba anachukua picha, kamera, anapiga selfie pale pale, anatuma, mara anakwenda kupiga katika viwanja vya Badri, mara pahala gani. Anakuwa ni mtu ambaye hajui lengo aloliendea, hajui madhumuni yake, hana moja anachokijua. Yeye kenda kule ili mradi tu watu wamekwenda na mimi ninakwenda. Huu ndugu zangu ni msiba, msiba mkubwa mno uliotufika katika zama hizi. Zama hizi ni zama ambazo Mtume alisema zamani kwamba yati ala nas zamanun, kutakuja wakati, kipindi kwa wanadamu Waislamu hija itafisidika. Na sasa hija imefisidika, imefisidika kabisa. Alisema Bwana Mtume kwamba watakuja watu makundi matatu katika hija. Yazur, watazuru katika hija, matajiri watazuru kwa sababu wanasema kwamba mimi Uingereza nimekwenda, China nimekwenda katika biashara zangu, sijui pahala gani nimekwenda, huku Maka huku sipata kwenda, ngoja na mimi safari nde hija. Huyu anakwenda hija kwa sababu ya kutazama mji na kuangalia majumba. Mtu ngasi. Mwingine anakwenda hija, huyu anakwenda hija linuzha. Mwingine anakwenda hija kule litijara, kufanya biashara. Katika kuagaaga kwake huko anakusanya kusanya baadhi ya kofia za kiua, labda kitu kadha kitu kadha, anakusanya kusanya, akifika kule anapata kuuza, na baada ya hija tena anakusanya kusanya mengine, anatafuta ananunua tasbihi, mara kanunua kadha, mara kanunua kadha, mara kanunua kadha. Imekuwa hija wa haja, hija wa haja, anakwenda kule naye anapata vile vile. Huyu anakwenda kufanya biashara, haendi kuhiji. Mwingine yahuju lilmas'ala, lilmas'ala, Mtume anasema wa yahuju alfuqara au almasakin lilmas'ala, watakwenda kule kuomba mafakiri ama mafukara au maskini, wanakwenda kule kuomba. Wa fi'lan utaona watu, mtu kafika kule mara kajifunga mkono hivi, anajifanya yeye mkono wake umekatika, mwingine katia utomvu katika macho anajifanya yeye haoni, mwingine kafunga kitu mguuni anajifanya yeye hatembei, kakaa pale, ya Allah maskini, ya Allah maskini, nipe Mungu atakupa, Mungu atakupa kadha kutoka kadha. Yeye kaenda kule kwa ajili ya kuomba. Hija imefisidika kabisa kabisa. Na maneno haya waliyafahamu masahaba walladhina ja'u min ba'dihim radhiallahu anhum wa ardah. Na akasema Ibn Abbas, wakati walipokuja watu wengi kuhiji, akawatazama mmoja katika watu wake akamwambia, ma akthara hujjaj, ibn mahujaji safari wengi. Akasema hapana, ma aqallahum, mimi naona wachache kabisa, naona mimi mahujaji wachache. Sasa wewe fikiria, wakati huo hakukuwa na kamera, hakukuwa na picha, hakukuwa na simu, hakukuwa na chochote. Ibn Abbas anasema kwamba sasa hija imefisidika, na akasema kwamba arrukabu kathir walhujjaju qalil, arrukabu kathir walhujjaju qalil, kwamba wale wenye kwenda kule, ya Allah, na mimi nakwenda, na mimi nakwenda, na mimi nakwenda, huyu kasaidiwa na mjomba wake, yule kaenda kwa sababu ya shirika, yule kaenda kwa sababu ya kikundi, huyu kaenda kwa sababu ya serikali, huyu kiugaya, huyu kadha, huyu kadha, wengi mno kule, wengi wamekwenda kule, lakini walohiji kwa hakika ni wachache sana, ni wachache sana. Idhan tuangalie nini siri za hija. Na Muislamu, ibada ndio jambo ambalo ameumbiwa.
Halazimiki kwamba lazima nijue siri hii, ibada hii ina faida gani. Hapana, halazimiki. Inama al-imtithalu bil awamir, kazi yake yeye ni kutekeleza, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomuumba alisema ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu tu ndo kazi yetu. Sasa ukiambiwa hikma yake na Mwenyezi Mungu fabiha wa ni'ma, na hukuambiwa basi hakuna ulazima. Lakini miongoni mwa waliotueleza maulama ni kwamba jambo la kwanza, mtu akienda hija anaambiwa bwana, sasa suti yako uliokuja nayo tafadhali mzee, itabidi uivue hiyo. Suti yako ulovaa, pengine suti ya 200,000, pengine 300,000, na mwingine kenda na jeans yake imeandikwa Lee West hapa, kanunua pengine dola 60 ngapi, kenda na viatu vyake vizuri sana, buti zake kitu kadha kitu kadha, kenda pale yuko vizuri mno, anapendeza sana. Anaambiwa sasa, hapa ulipokuja pana sheria zake. Jambo la kwanza kuna kuhirimia, na itabidi nguo zako uzivue mheshimiwa, tukupe nguo mbili kama maiti. Ndo hivi bwana, hapa ndo kilichopo hapa bwana, nguo zako hizi zivue. Kwa jambo la kwanza anatakiwa mtu pale akihirimia sasa anapewa na yale mavazi, anavaa nguo mbili tu, nguo mbili tu. Labda tuangalie limadha natajarradu min athiyabi inda alhajj. Kwa nini tunabadilisha nguo katika hija? Kwa nini pale watu wasiende kwa namna walivyo? Mimi nikaenda na joho langu, mwingine kaenda na kilemba chake, mwingine kaenda na jinsi yake, mwingine pale kaenda suti nzuri sana, kapiga 3 pieces kutoka Uingereza, mwingine kaenda pale na... Kwa nini siwe hivi? Kwa nini watu wote wawe sawa? Tayib, swal jamil, swal sana. Kwa sababu gani? Wanasema Al-Imam Ghazali rahimahullah, lianna al-hajja talkhisun lilhayati kulliha, kwa sababu hii hija bwana ni kujivua, kubadilisha na maisha yako yote ulikuwa ukiishi. Ilivyotakiwa ukenda pale shekhe, usiwe na habari yoyote ya kinachoendelea huku ulimwengu wako wa kawaida. Kwa hiyo pale huna haja ya kuchukua simu, huna haja ya kuchukua sijui kitu gani, sijui kitu gani, kamera, yote haya hayasaidii kitu. Wewe pale ukenda kuchukua habari na kurusha katika magazeti au katika TV ama katika WhatsApp ama katika media nyingine, hujafanya hivyo. Wewe umekwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, na unachotakiwa achana kabisa na dunia hii uliyoizoea, achana nayo kabisa. Talkhisun lilhayati kulliha, kujiepusha kabisa, kujivua na maisha yote haya, ndio hija. Wewe pale umeitwa, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, amekuita na akakuwekea masharti, ukija hapa bwana uvae nguo hizi na uache kila kitu huko unakotoka. Sasa ikiwa kuna funzo kubwa sana tunalolifundisha katika hija, ama siri kubwa ya kubadilisha nguo, ni kwamba tunakwenda pale tunakuwa sote sawa sawa, tajiri sawa sawa na fakiri, rais sawa sawa na marus, rais sawa sawa na raia, kiongozi sawa sawa na mtu mwingine. Pale hajulikani huyu ni mheshimiwa kadha, huyu waziri kadha, huyu mbunge kadha, huyu mwakilishi kadha, huyu alhabib, huyu fula. Pale hakuna hiyo bana, pale watu wote ni sawa sawa tu, nguo nyeupe mbili, moja juu moja chini, khalas. Hili in kana indaka ibra, ikiwa una mazingatio, uzingatie kwamba nguo hizi shekhe umepewa unavaa mwenyewe. Iko siku nguo hizi utavikwa bila kuvaa mwenyewe. Itakuja siku zitaletwa shuka mbili ama tatu, utawekwa katikati kama pipi, utafungwa hivi, upande mmoja na nyonga, upande wa pili na nyonga, piga fundo huku, piga fundo huku, ya Allah, kamaliza mpelekeni. Ndio maana yake. Siku hii ujifundishe, uiweke kabisa tayari kwamba leo mimi ninavaa mwenyewe nguo hizi, iko siku mimi nitavishwa, itakuwaje siku kama hii? Siku hii ikukumbushe kwamba mimi nitakuwa mikono yangu ninafunga. Na mwangalieni maiti, mtu akifa ndio maana tunamtia mafuta ili mikono ilainike. Akifa tu mtu mikono tayari inaanza kukunja taratibu, inakunjana hivi. Jiulize kwa nini? Muangalie mtoto akizaliwa, akizaliwa mtoto tu mikono inafunguka hivi, kwa maana kaja duniani, kaja kukusanya duniani, hii yangu, hii yangu, hii nyumba yangu, hii ardhi yangu, hii gari yangu, hichi changu, kaja kukusanya duniani. Na atakapokufa anarudi kwa Mwenyezi Mungu khalian, Hana chochote alichokimiliki, na mikono imefunga, nimechoka kumiliki duniani. Umekusanya vya kutosha. Laqad jama'ta almala min hillihi wa harami wala tubali. Umekusanya mali duniani za halali za haramu wala hujali, ili mradi wewe upate tu, hii yangu hii yangu. Unakwenda kugombania mpaka mali ya mayatima watu wanakula, mali za msikitini watu wanakula. Imane, hujifikirii wewe mwanadamu? Wewe hujui kama siku utaondoka? Kudhulumu mali ya mtu mmoja siku ya kiyama, siku ya kiyama shughuli nzito. Mtume akasema adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma siku ya kiyama itakuwa ni kiza kitamzonga mtu, haoni mbele wala nyuma, kafunikwa na dhulma yake. Seuze mtu anakuja kudhulumu msikitini. Sasa pesa ya mchango imepigwa hapa, jamani, haya yalla ya leteni, tunakadha, leteni leteni leteni. Jamaa anapiga 1 2 3, njwe kati ya mfukoni. Huyu atakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Huyu kandhulumu mie, kakudhulumu wewe, kamdhulumu yule yule yule, katudhulumu sote humu sisi, atakuwaje? Halafu hamisha picha hii, chukua wale waliokula mali za taifa zima. Sasa yeye mali nzima ile taifa kajifanya kama ndio watoto wake, anakula tu viwanja, anachukua kitu kadha, anachukua, anauza viwanja vya shirika, anachukua mashamba, anachukua anajikusanyia tu, na wakati huo huo yadai annahu muslim, anadai kwamba yeye ni Muislamu. Alitakiwa akiona mtu pale katika hija katika TV kavaa nguo mbili, ajifikirie kwamba na mimi siku inakuja hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Walaqad ji'tumuna, kwa hakika, walaqad fi'lu madhi litahqiqi, imekuja kitendo kilichopita, kwa hakika mmeshatujia nyinyi. Subhanallah. Walaqad ji'tumuna furada, mmetujia nyinyi lonely, Kiingereza safi, Kiswahili manake upweke, kila mmoja kivyake vyake anakuja pale. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, kila mmoja kivyake. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, Allah anatusimulia wataraktum, na mmeacha mambo ambayo viwanja, majumba, watoto, kila aina ya mali, ma khawalnakum, chote kile mlomiliki mmeacha kule kule nyuma yenu. Angalia, subhanallah, Mwenyezi Mungu hakusema wataraktum ma khawalnakum fi dunyakum, la, waraakum, asema mmeacha nyuma, kwa maana kwamba kile kinachotupwa nyuma huwa kina maana tena, hakimsaidia aliye mbele. Wama nara ma'akum, na mbona leo hatuoni sisi pamoja na nyinyi, shufa'aakum, wale waombezi wenu, alladhina za'amtum annahum fikum shurakaakum. Wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Mbona hatuoni wale mabesti wale kwamba usio na wasiwasi bana, mimi mahakamani yule jaji fulani wangu, usio na wasiwasi bana, we wangu, we wangu, we besti wangu, usio na wasiwasi bana. Kesi iko wapi? Iko Kisutu. Basi niachie mimi. Kesi iko mahakama kuu, basi yule bwana na mimi tunakula pamoja, usio na wasiwasi wote. Sisi ni watoto wa mjini, sisi watoto wa mjini, sisi tuna wasiwasi gani? Sisi ni watu kadha, wa kikundi kadha, wa chama kadha, wa kitu, usiwe na wasiwasi. Sisi tuko pamoja na wewe. Wasiwasi gani mheshimiwa? Mwenyezi Mungu anasema mbona hatuwaoni leo? Mbona hatuwaoni? Laqad taqatta'a bainakum, umekatika usuhuba wote baina yenu. Ndio unaona tunampeleka mmoja wetu makaburini, tukishamuingiza katika kaburi, kila mmoja anakaa pembeni. Sasa si uingie na wewe, si rafiki yako yule, ingia tu. Rafiki yako yule, besti wako, ingia. Haingii mtu bana. Sana sana mtu anataka kumsaidia rafiki yake, inamuuma kweli kweli, basi atakuwa wa kwanza kuchukua pauro au chepeo kama wanavyosema watu wa huku, wa kwanza kuchukua na kuanza kutia mle, anafukia. Huyu mtu wa karibu sana wake.
Bainakum, imekatika kila kitu. Safari ya hija, unapovaa vazi lile, kumbuka habari hii. Allah anasema wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal banuna zinatul hayati ad-dunya. Hii mali na watoto ambao tunashughulika nao duniani hii ni pambo tu, na pambo ni kitu ambacho kinakuja baada ya kitu kutengenea. Hapa msikitini tukitoa mafeni, tukitoa mataa, haya ni mapambo tu. Msikiti kwa vile vile tutaswali hapa sisi. Msikiti wa Mtume haukuwa na mapambo, hakukuwa na mafeni, hakukuwa na AC, hakukuwa na mataa, hakukuwa na chochote. Watu wakiswali na wakaenda peponi kwa swala zile. Hizi haya ni mambo ya ziada. Watoto ndugu zangu na mali ni mambo ya ziada. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairu inda rabbika thawaban wa khairu amala. Subhanallah, almashhad adhim ndugu zangu. Ile picture jaribu kuifikiria, yani takhayal suratun dhihniya, jaribu kuweka mental picture. Wewe ndo umekufa sasa, ushazungushwa vile, wanao watakuwa vipi huku? Pengine watoto wadogo maskini hawajaanza kujitazama, hawajui. Pengine una wake wawili ama mke mmoja, hajui mbele, hajui nyuma, hajui kazi, hajui kusini wala kaskazini. Watakuwaje wale? Na wewe ndio ushatangulia mbele ya haki, na umekwenda na haki za watu umejichukulia huku ulimwenguni umekusanya. Subhanallah. Anasema al-Imam Ghazali rahimahullah, shira'ul ihram falyatadhakkar 'inda dhalika al-kafan walaffuhu fihi. Unzur fi Ihya Ulumuddin. Asema kwamba unaponunua sanda shekhe, kumbuka kwamba iko siku hii subhanallah, unaponunua ihram kumbuka kwamba iko siku sasa wewe utanunuliwa, wewe utakuwa ni mtu wa kuwa favored, ni mtu wa kubebwa bebwa, ni mtu wa kufanyiwa fanyiwa hivi mpaka nguo zako unatengenezewa, tena hakuna cha mfuko wala nini, nguo rasmi nyeupe unatengenezewa. Na ukumbuka kwamba pale ndio utapozongoreshwa. Warubama, na anasema inawezekana kabisa la yatimu safaruhu ilaihi, pengine hata safari yake hiyo inakusudia kwenda huko Maka labda asiimalize tayari, ende akazongoshwe katika kafan. Warubama la yatimu safaruhu ilaihi salqa Allah malfufan la mahala la, akakutana na Mwenyezi Mungu kasongwa songwa huku na huku, katiwa mle, kabirikishwa hivi, kapigwa huku na huku, hana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. ويقول الإمام ابن الجوزي رحمة الله عليه، أسمى أمر المحرمين بالتعري ليتخيى بالزي الفقراء فيبين أثر وما أموالكم ولا أولادكم بالذي تقربكم عندنا زلفى. سبحان الله، سبحان الله. Anasema Imamu kwamba unaponunua ihram zile mbili vitambaa, ujue kwamba tumeamrishwa kufanya vile bitaari, ili kuweza kujivua na kujiweka sawa sawa, bizayi alfuqaraa, uwe sawa na vazi la masikini mafakiri, hana kanzu wala koti, anavaa vitambaa vya nguo viwili. Fayubayyin, ili lipate kukubainikia wewe wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu kasema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, kwa hakika sio mali zenu wala si watoto wenu ambao labda watakukurubisheni kwetu mkapata mapokezi mazuri mkatayarishiwa na kadha na kadha. Si watoto wala mali, lakini ni amali zako. Vazi la ihram likukumbushe siku ambayo utavishwa vazi kama hili. Na unapotazama TV ukaona watu katika hali ile, wewe unatakiwa ufanye itibari kubwa sana ya kuzingatia kwamba du, hivi ndio tutakavyokuwa sisi tutakapofuliwa.
Watu wote sawa sawa. Safari hii ndugu zangu, unakwenda huko Maka au walioshakwenda huko wanakwenda kwa kutaka wenyewe, kaamua ende kule. Lakini safari hii kuna siku utaitwa bila taarifa wala bila message wala bila simu. Na utakapotoka hapo Mwenyezi Mungu atakuambia, ya abdi raja'u wa tarakuk wa fi turabi dafanuk walau dhallu ma'aka ma nafa'uk wa lam yabqa laka illa ana wa ana alhayy alwahid alladhi la amut, kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume anahadithia asema kwamba hapo utakapotoka kaburini, hapo kaburi litasema na kukuambia kuhusu safari hii ambayo umechukuliwa ghafla ukapelekwa kule. Ya ibna Adam, Mtume anasema katika hadithi nyingine kwamba kila yaumin, kila siku ardhi inatunadia na inatuambia, inatukumbusha, ya ibna Adam, e mwanadamu, la tatakabbar ala dhahri, usilete jeuri katika mgongo wangu. Umekuwa katika ardhi hii unatembea kwa vishindo na mijendo, unabenua kifua mbele kama mwanamke mwenye kutaka kunyonyesha. Kisa nini? Ati kwa sababu unafanya mazoezi. Wako vijana kwa sababu wao wanafanya mazoezi. Sasa akitembea sasa anatanguliza kifua mbele, utafikiri ndege, kama njiwa au kama mwanamke mwenye kunyonyesha. Kisa nini? Anafanya mazoezi. Mazoezi vizuri fanya, lakini ujue kuna mazoezi ya kaburi yafanya kabisa vile vile. Ardhi nakwambia la tatakabbar ala dhahri inma ana ghadan sa'adhummuka, kesho, kumbuka kesho, ghadan mimi nitakumeza. Ana baitu dud, mimi ndo nyumba ya wadudu. Ana baitul wahsha, mimi ndo nyumba ya wanyama wakali wakali, mimi ndo nyumba ya kadha. Ardhi kila siku inatuambia, lakini nani mwenye kusikia na kuelewa? Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuita abdi, mja wangu we, bwana fulani we, rajau, umerudi eh? Watarakuk, na kampani yako imekuacha leo eh? Besti wako yuko wapi leo? Wa fi turabi dafanuk, na katika mchanga wamekufukia. Walau dhallu ma'aka, na hata kama wangebakia nawe wakasema kwamba jamani, tafadhalini, huyu bwana tumeishi naye vizuri sana, tumekuwa naye katika biashara zetu sana, huku nenda rudi nenda rudi, mchana usiku, tusimwache hivi hivi, tufanye nini? Tukae naye kwanza. Haya, hata kama watakuwa nao pale muda wote, ma nafauka, Allah anasema hawatakusaidia kitu. Kwa nini? Kwa sababu walam yabqa laka illa an, hakuna aliyebakia pamoja nawe isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyebakia. Na Allah amebakia kwa sababu nini? Kwa sababu yeye ni ad-Dayyan, ad-Dayyan, mwenye kulipa. Huko ukifika huko, satudhakiruka al-ayyam, utakumbushwa masiku ambayo anta nasiha, wewe umesahau shekhe, umevuruga sana duniani hapa, umemzini huyu, umemzini huyu, umemzini yule, umemlauti yule, mambo mengi umefanya, umesahau wewe. Laqad hafidhaka Allahu alayya, Allah anasema tumekuhifadhia, tumekuwekea mambo yako, wewe umesahau. Na hapo ndipo itakuja kitabu sasa, bana wewe kitabu chako hichi, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Katika habari Allah anasema katika Qur'an, kitabu hichi hakitahitaji mtarjuma, hakitahitaji nani, hakuna labda calculator, labda mimi nipate kompyuta, labda hakuna. Kila mmoja atakuwa mwana mahesabu siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhar sana sana tunapoona vitendo vya hija. Kila kitendo cha hija inshallah tutakizungumza, na kila tutakachozungumza tutaweka aqwalu alulama, wamesema nini katika habari kama ile. Mtu mwenye kuzingatia azingatie. Inna fi dhalika alayati liqaumin yaqilun, liqaumin yatadhakkarun, liqaumin yatafakkarun, kwa wenye akili wanaweza kukumbuka. Ayuha alikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa taala ya'murukum bi amri bala fi nafsi wa thanna المقدس بقدسي، وقال في الذكر الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا وإحسانك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف فينا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية والذي بسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر والسيئات، يا حنان يا منان. اللهم انصر إخواننا في بورما، اللهم انصر إخواننا في البورما، اللهم انصر إخواننا في ميانمار، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم ربنا اكشف الكرب على المكروبين، أدي دين على المدينين، انصر عبادك المجاهدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.